Wao, mme wangu amekuja, karibu.
Asante mke wangu. Mwanangu, bora umerudi. Nina mazungumzo na wewe.
Lakini mama huyu amechoka, ametoka kazini amechoka. Unataka kuzungumza nini? Mume wangu, twende ndani ukapumzike, nina shughuli na wewe.
We binti, tafadhali usinipangie muda wa kuzungumza mwanangu. Nahitaji kuzungumza na mwanangu. We kama nani unanizuia nisizungumze na mwanangu?
Najua umechoka, unahitaji kupumzika. Twende zetu. Twende. Au unataka kuongea na mama? Ehe, wewe mkubwa. Umeona? Umeona? Ndo ujue sasa umuhimu wa mke. Mimi nawe nani mwenye nguvu? Muone. Aya, we mwana yuko chumbani, mfuate sasa ukamwambie. Yaani bibi vingine sijui vikoje.
Wewe, ipo siku yako tunakwambia we binti. Ipo siku yako.
Siku gani bwana, nipishe huko. Siku anaribia siku bure. Tena ufanye uende. Uende kwako kijijini, sio kujibanabana tu hapa. Unatukosesha raha. Mbona tayari tumetosha. Tupo watatu na wewe wanne. Ha?
Yaani mke mkubwa. Ukimsikia leo huyo bidada alivyokuwa anamjibu mama mkwe, hadi aibu. Aibu naona mimi. We, kamjibuje tena? We, kumbe mwanamke kiboko. Mwanamke ni ana majibu machafu. Kamtukana bibi wa watu mpaka nikajisikia vibaya. Sijui ana shida gani. Hata sijui umewezaje kuishi naye miaka yote hii jamani. Mi siwezi, naona kabisa nashindwa. Yaani mwanamke ana majibu machafu sijapata kuona. Ndo hivyo. Lakini yote kayataka mume wangu. Kutwa anakazana kuoa, aya kaenda kujiokotea vya kuokota, ndo kaleta ndani kama hivyo. Sasa mimi nitamsaidiaje? Na hapo asikii, ukimshauri hawezi kukuelewa. Ndo mke wake tena. Mimi sina la kusema.
Hivi nyie hamwezi kukaa bila kunizungumzia? Eh? Kutwa nimejaa mdomoni kwenu. Mna nini nyie?
Nasikia umeyavuruga kwa kumtukana mama mkwe. Wala hamna mtu anayekusema. Mimi mwenyewe nilikuwa nikimaliza hapa nije nikwambie sio vizuri mwenzangu kumtukana huyo bibi wa watu. Eh? Uone aibu wewe msichana.
He, mke mkubwa tena huyo, mama ushauri. Mimi nawasaidia maisha, mnaona ni mimi mbaya. Tupo watatu tayari humu ndani, na wewe bibi wanne. Tutatoshea. Mimi nawasaidieni kumwondoa huyo bibi kwa sababu naweza. Nyie si wanafiki. Hasa wewe mke mkubwa. Kujifanya wewe unampenda huyu mama mkwe wako. Kumbe unafiki mtupu. Wala hata una mapenzi naye na wala umtaki. Sema unaogopa tu kumwambia. Sasa niachie mimi kazi.
We koma, usiniingize kwenye mambo ya kipumbavu. Aka mama mkwe wangu nampenda. Ujui tulikotoka naye. Sijui unanielewa? Usiniingize kwenye mambo ya kipumbavu. Pambana wewe mwenyewe.
Ah, nani asiyekujua bwana wewe mnafiki? Unatafuta huruma ya Bwana. Haya. Bibi ushauri, umepika nini huko? Nataka nichukue chakula nikampelekee mume wangu.
Nani akupikie? Si upike, si zamu yako au? Njoo upike. Kutwa unachezea simu, TikTok, Facebook. Unategemea nani apike? Wewe unataka kuolewa? Mwanamke lake jiko. Aya, njoo mpikie mumeo.
Shoga yangu, mbona unashangaa? Eh?
We Zai, jumba lote hili nisishangae jamani eh? Ha, shoga yangu, maisha mwenyewe kuyapatia jamani.
Hey, siamini.
We naye acha mambo yako bwana. Twende ndani, unanichekesha ujue. Karibu shoga. Hapa ndo kwangu. Hapa ndo nimeolewa Zaimie, naishi hapa.
Jamani. Cheki sebule. Mtoto mbona umeulamba? Ndo maana Zai ukaolewa.
Acha uswahili na wewe, sema unatumia nini nikakuletee.
Ukiniletea bia mbili sio mbaya.
We, acha mambo yako. Mambo ya bia humu ndani hamna shogangu. Hii nyumba ya mashehe upo. Humu watu hawanywi bia, kuna juisi tu.
Haya, niletee hiyo juisi. Habari yako anti, nikusaidie nini? Umechelewa. Bosi wako kashinda kuniletea. Bosi wangu? Bosi wangu kivipi yani? Wewe si dada wa kazi humu ndani au?
Shoga yangu juisi hiyo hapo, karibu. Na hujakosea, huyu ni dada wa kazi, sema ndo hivyo. Nilikuwa nimemwagiza huko ndo amerudi. Dada, nenda kaendelea na shughuli zako huko.
Shoga yangu, sema una mdada wa kazi. Ila uomshape atakuchukulia bwana soon.
We, hataweza wapi? Zai mimi nimejipanga.
Mke mkubwa, huwezi amini nimeitwa dada wa kazi. Ah, nye nishazoea bwana. Mtajua wenyewe, hata sijui ugomvi wenu mnagombaniaga nini. Hamna safari kiboko. Zai kaleta shoga yake, shangingi vipi? Yuko naye huko nchi. Upo. Nimeenda pale Zai kanitambulisha kwamba mimi ni dada yake wa kazi. Hivi unaweza kuamini? Ameleta rafiki? Kaleta rafiki. Na ukimwangalia rafiki mwenyewe alivyovaa dada, utachoka. Anavyoonekana tu yule dada ni shangingi. Atakuwa anatafuta sababu ya mume wetu kuongeza mke wa nne.